Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, sio guys. Anyway, so leo basi tuko kwa mrembo Wema Sepetu, yes guys, au Tanzania Sweetheart. Kama mnavyofahamu, miaka miwili iliyopita Madam Wema alikuwa ameshare picha akiwa site kwenye ujenzi wa nyumba yake. Sasa leo ameamua kushare kipande kidogo au picha muonekano wa nyumba yake utakavyokuwa au jumba lake litakavyokuwa. Yes guys. So huu ndio muonekano wa jumba la Madam Wema Sepetu utakavyokuwa guys. Kama mnavyoona, hii ni baadhi ya picha ambayo ameshare ya kwanza. Hatujajua kama itakuwa ni gorofa ni gorofa mbili au gorofa tatu, lakini hii ni baadhi ya picha za nyumba yake itakavyokuwa. Akashare pia hiyo, akashare pia na picha hii hapa. Yes guys. Alafu chini akaandika I cannot wait. Yani siwezi kusubiri, yani very soon, anamaanisha mjengo wake utakuwa umemalizika. Akamalizia kusema tukutane site. Yes guys, hayo ndio maneno ya Madam Wema Sepetu. So mkumbuke kwamba alishashare akiwa yuko site. So watu wakawa na comment mbalimbali, wengine wakisema hivi: msione magauni tu haters na maendeleo muone, mnajifanya muoni. Mwakisema hivi mambo yetu hayo. Mwakisema hivi kila laheri kwenye business mpya ya furniture. Okay. Mwingine akasema hapa ndani au nje unatuchanganya bana. Mwingine akasema jamani huyu anaandika vitu gani? Anasema mashallah, Mungu wetu sote, natamani nilie kwa furaha, anamaanisha. Mwingine akasema unyama mwingi. Yes guys. Mwingine akaweka emoji za fire kama unavyoona, hivi vijana wakichaga akili kubwa. Kule Nandy amefungua lebo yake, yani mna akili za Israeli, sio wengine kazi kumiza wenzao wananufaika wao. Jamani, mimi hapa nina asante maalum kwa Chibaba. Tangu ameingia kwenye maisha ya Chimama tunaona mambo makubwa tu. Kwa nini nisimpende Chibaba? Ujengewe mnara posta, rafiki wa faida. Si kweli, kwa sababu Wema alianza kujenga nafikiri sijajua muda gani, lakini miaka miwili iliyopita alishare picha akiwa site toka miaka miwili iliyopita. So Chibaba amekuwa naye nadhani kama miezi tu kwa sasa. So anyway, tuendelee. Same to you, iishi haraka tu. Wema lovers tufanye meet and greet. Mwingine akasema hivi mashallah, tuseme inshallah. Mwingine hivi safi sana, wale waliojua wanamnanga poleni, I'm happy for her. Mwingine akasema site kumenoga, afu akaweka emoji ya moto fire, akasema hivi Wema Sepetu. Mambo ni yapendayo kuyasikia na kuona kutoka kwako, alafu siku za uzinduzi andaa kadi tulipie, tuje kadi 500,000 kwa milioni, ila hatutatosha. Mwingine akasema amejenga. Mwingine Mungu ni wetu sote, gauni letu la ubarikio. Mwingine mliokalia kucheka Malinda Box, endeleeni tu na next event hayo hayo mpaka tuhamie mjengoni. Mwingine akasema jamani. Mwingine akasema huyu Gaston akasema we wapi huku? Mwingine hivi amini vile kuna mtu kapata mke au mume kwa sababu huyu ana matangazo. Wanaokucheka wakucheke, hawajui unalifanya nyuma ya Wema wa Instagram. Malizia mjengo wako mama, dunia ina wenyewe basi. Yes, mwingine hivi me too baby, I cannot wait. Anyway, wengi kama unavyoona wameonekana wakimpongeza Madam Wema Sepetu kwa kuwa kuna watu walicheka hii gauni yake, alikuwa amevaa hii gauni hapa kwenye sherehe ya Manara. So anyway guys, wewe una lipi la kumwambia Madam Wema Sepetu kwa huu mjengo wake ambao ameuonyesha kwa mara ya kwanza leo? Comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, sio guys.